Nikueleze kitu, usiingie kwenye mapenzi kama hujawa tayari kuwa katika mapenzi, kama hujawa tayari kuvumilia mapungufu ya wako mpenzi, kama hujawa tayari kuhusika rasmi katika mapenzi. Kuna mapenzi ya ushenzi na kuna mapenzi ya kuenzi. Nikushauri, usiingie kwenye mahusiano kwa mkumbo. Hivyo unapoamua kuoa au kuolewa, jiulize kichwani mwako, nimeamua kwa moyo wangu au nimeamua kwa tamaa zangu? Sababu ujana una mambo mengi ya kijinga. Sababu ujana una macho yasiyokuwa na pazia na akili iliyo wazi kupokea kila kitu na kuamua pasi kushauriwa. Nikushauri, usipojenga misingi imara ungali kijana, na kila anayesema anakupenda ukajiona kwamba wewe upo kwenye chati, umepoteza mwelekeo wako katika maisha ya ujana. Na ndio uzeeni, usipokuwa mchawi utakuwa na kauli ilikuwaga. Maisha hayana nafasi nyingine tofauti na hiyo nafasi ulionayo sasa hivi. Maisha hayana nafasi mbili ya kukuwezesha kufaulu. Kwa mfano, muda unaoangalia hiki kipindi au muda ulioamka asubuhi ukanawa uso, huo muda hujirudii. Ni sana maji ya mto. Maji ya mto utakayochota leo na kuyakanyaga leo na kuyaoga leo, sio utakayokuta muda mchache, utakuta maji mengine. Ndivyo maisha yanavyokuwa na wakati. Tumia wakati wako vizuri. Kuna wengi wanalalamika kwamba ni kwa nini mimi wanawake wananikimbia, ni kwa nini mimi wanaume wananikimbia. Ukiona mara ya kwanza ameondoka, mara ya pili ameondoka, stopisha mahusiano. Rekebisha kile kinachosababisha wakukimbie. Ukisharekebisha, rudi kwenye mahusiano na weka misingi ambayo itakuja kupe faida ndani ya mahusiano, ambao ni watoto, familia bora na maendeleo ya kuwa mme au mke bora au mama baba bora katika familia bora. Pia kauli, wanawake wengi hamna kauli nzuri kwa waume zenu. Wanawake wengi hamjui kuandaa waume zenu. Wanawake wengi mnaogopa kuwa malaya kwenye ndoa zenu. Umalaya, narudia kusema, si tusi kwenye ndoa au kwa mpenzi wako. Malaya ni mtu wa kumtega mume wake. Malaya ni mtu wa kutengeneza hisia za mwanaume amfikirie yeye tu. We mwanamke unashindwa nini mpaka mwanaume aende akatafute malaya nje, na wakati wewe unaweza kuwa malaya kwenye ndoa yako? Lakini ukiwa malaya kwa watu wengine nje ni kosa, sababu jamii itakushangaa. Tambua, unapoamua kuingia kwenye mahusiano, umeamua kuingia kwenye shule ya malezi mapya ya kumlea mtu mzima ambaye ana akili timamu. Hivyo usiuze ramani ya vita. Jitambue. Umalaya upo kwenye tabia ya mtu, umalaya haupo kwenye kazi ya mtu. Unaweza ukawa bamedi na mkaishi na akakuheshimu akajiheshimu kutokana tu una mhendo, unamjali na ameamua kukuheshimu. Siku ya leo naomba niishie hapa, lakini msiogope kuwa malaya kwenye ndoa zenu. Msiogope kufanya yale mnayofanya kwenye michepuo zenu raundi karibia 10, kwa mke wako unaenda kimoja kama 10.